Lakini nyuma yenu kuna jeshi kubwa sana ambalo mimi nalitegemea ndani ya mkoa, si ndio? Sasa na imani yangu kwamba tutakapokuwa tumemaliza kikao cha leo, yale mazuri yote ambayo tutakuwa tumewekeana mikakati, basi hakikisheni kwamba yanawafikia kila mtumishi wangu ambaye ni mwanachama ndani ya chama chetu, yaweze kumfikia na yafanyiwe kazi kama ambavyo tumekusudia, si ndio ndugu zangu? Yes. Sasa ndio maana nasema kwamba mwaliko wenu mimi sikuhitaji maswali na manini, a. Yaani hakuna mtu mwingine. Kwanza hata mkuu wa mkoa nilimtoroka. Nimekuja kumwambia nikiwa Serengeti. Hana habari. Yaani asubuhi ndo nimeamka nikamwambia mkuu, niko Serengeti hapa, mimi naenda kukutana na wafanyakazi wenzangu. Akasema oh, basi endelea tu. Nikamwambia yeye ndio la msingi. Sasa ningeanza kusema unajua mkuu, kesho, mwisho unaambia bwana subiri, kuna kitu muhimu, nitachelewa. Si ndio jamani? Kwa hiyo la msingi, lakini pia kipekee ni washukuru wafanyakazi wote ambao wapo hapa mkoani kwetu kwa jinsi ambavyo wanatoa mchango mkubwa katika suala zima la kuhudumia jamii ya Watanzania. Na ninyi kama mnavyofahamika, kwa maana kwamba chama chenu kinaotoa huduma bora katika sekta zote na hata sekta zinazohudumiwa, hasa sekta zinazohudumiwa na chama cha TALGWU, ambayo ni pamoja na watu wa nishati, kilimo, maji, ujenzi, utawala, viwanda, biashara pamoja na afya. Naomba mwapigie makofi wafanyakazi kwa kazi. Ni kama mmemsikia hapa nani Dr. Margaret alivyosema, ni kwamba popote utakapo, yaani ukiamka asubuhi lazima TALGWU uwaguse. Yaani hakuna sehemu utawagusa, si ndio jamani? Yaani popote utakapoenda lazima watu wetu sisi wa serikali za mitaa utawagusa. Unaumwa, unaenda kazini, sijui unaenda kulipa ada ya shuleni, wote huku sisi tupo. Sasa la msingi ni hilo kwamba watu wetu wanafanya kazi kubwa sana huko ya kuhudumia jamii. Sasa sisi tukiwa ndo injini ya chama chetu, sasa lazima tutetee maslahi yao. Tutetee maslahi yao ili sasa hizi kazi wanazozifanya huko za kuhudumia jamii, ili sasa kazi ziwe nzuri zaidi, si ndio jamani? Lakini hasa mnapokuwa mnahudumia wale na kutetea maslahi yao, lakini pia na ninyi wenyewe lazima mtetee maslahi yenu, si ndio? Yes, hakuna binadamu yeyote asiyekuwa na umimi. Sasa ule umimi uanzie kwenu kwanza. Na imani sasa ninyi mkianza kwa kutetea maslahi na kuboresha maslahi yenu, maana yake yale ya wale ambao wako nyuma yenu yatakuwa mazuri zaidi. Ni kweli kwamba Mheshimiwa Rais anatupatia fedha nyingi sana huku ndani ya mikoa ambayo sasa zimelenga kuboresha huduma mbalimbali. Ninyi wenyewe ni mashuhuda, na uzuri ninyi ni watumishi mnafanya kazi katika maeneo hayo. Wengine wenyewe mmeona kuweza kuangalia ambavyo ukiangalia katika sekta ya afya, kwa sababu tayari za majuzi nimepata taarifa tayari tumeongezewa watumishi, kuna watumishi wameongezwa katika sekta ya afya, mtawaona hivi karibuni, ambao nao wote hao wameletwa na Mheshimiwa Rais, kwa sababu Mheshimiwa Rais anapotetea watumishi maana yake wote hao ni wa kwake na wote hao lazima walipwe mishahara na hao watatusaidia. Najua hawatoshi katika maana kwamba ile hitajio letu, lakini zaidi wenyewe mnajua maboresho yaliyofanyika. Mkiangalia hospitali zilivyo, vituo vya afya, lakini hatuishii hapo tu, mnaangalia pia kwa maana ya maeneo mengine ya huduma, mmeona maji, barabara na mambo mengine, maeneo mengine yote, shule mnaona kama vilivyo. Mheshimiwa Rais anafanya jitihada za nguvu kabisa, na mpaka sasa hivi wenyewe Watanzania ni mashuhuda. Hakuna inapofika mwisho wa mwaka Mtanzania yote ambapo ameshikwa mkononi kwa maana ya kuombwa tena fedha, ndio? Lakini sasa yote haya yanafanywa na Mheshimiwa Rais. Sasa lazima tujiulize, Mheshimiwa Rais hizi fedha anazipata wapi? Hizi fedha Mheshimiwa Rais anazipata naye kwa shida. Sasa na jukumu letu sisi kwa maana ya viongozi na watendaji katika swala zima la vyama vya wafanyakazi, tupaaze sauti sasa za kuona ambavyo sasa hizi fedha zinazotolewa na Mheshimiwa Rais zinavyoenda kutumika vizuri, si ndio? Na sisi tukaweke jicho la ziada ili tuwe wasimamizi wazuri. Na ndio maana katika shughuli hizi mnapokuwa mnafanya vikao vyenu, pia mnapokutana sasa na wanachama wenu, waambieni wazi kwamba Mheshimiwa Rais anapokuwa anatuletea fedha ana maana ya kwamba sisi tukawe wasimamizi wazuri wa kuhakikisha hizi fedha zinazotolewa na serikali zinaenda kufanya kazi ambayo imefanyaje, ambayo imekusudiwa. Sasa tunapokwenda tunajikuta tena ndani yetu sisi watumishi tunakumbwa sasa na ubadhirifu. Maana yake tutamkatisha tamaa Mheshimiwa Rais, si ndio jamani? Sasa Mheshimiwa Rais hawezi kusema kwamba yeye kula alipo basi yeye ndo akawa msimamizi wa hizi fedha anazozileta mpaka huku ngazi ya mkoa. Jamani, mtamuumiza Mheshimiwa Rais, hawezi. Na Mheshimiwa Rais sasa ametuweka sisi ili kusudi tuweze kumsaidia. Wapo sisi viongozi wa ngazi za mkoa, lakini wapo wa wilaya, wapo wa kata, tarafa, mpaka ngazi za chini zote. Sasa kote tunaamini kwamba na sisi sasa tutakuwa mabalozi wazuri ambao tutaweza kumsaidia Mheshimiwa Rais kufika kule ambako wote wa Tanzania tumefanyaje?
Tumekusudia. Lakini kama ambavyo mmetaja pia kwenye risala yenu ni kwamba serikali imeendelea kuchukua hatua za kuboresha maslahi ya wafanyakazi ikiwemo upandishwaji wa madaraja, kubadilishiwa miundo kama tulivyoelezwa hapo na mwenyekiti pamoja na kada, kulipa malimbikizo ya mishahara kwa watumishi na kubadilisha kanuni ile ya kikokotoo. Kikokotoo oye! Lakini pia watumishi wameendelea kupewa fursa ya kujiendeleza kimasomo katika vyuo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Hatua hizi ni kiashiria kizuri, tunatosha kabisa kwamba utumishi wa umma sasa unaendelea kuthaminiwa na serikali yetu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kikubwa kama ambavyo Dasi ametoa wito hapa kwamba twende tukawahimize watumishi wetu waende shule. Na mimi huo ni wito wangu kila mara, kwa sababu sasa hivi karibuni tena nitaanza kufanya ziara katika halmashauri zote kuongea na watumishi. Bado nadaiwa hilo, si ndio? Naombeni tu tumalize masuala ya uchaguzi halafu tutaanza, lakini na wito wangu utakuwa ni mkubwa ni hilo. Watumishi waende shule, watumishi waende mafunzo. Mafunzo yanaweza kuwa ni ya muda mfupi au ya muda mrefu, lakini siku ya siku kila mmoja lazima aende shule. Ukienda shule ndo kama alivyosema hapa Dasi, ni kwamba sisi zinakuja barua kutoka kwa wakubwa zetu TAMISEMI wakiwaombeni ninyi kwamba katibu mkuu TAMISEMI anakusudia kuwateua watu, tuleteeni watu wenye sifa zifuatazo. Sasa unaangalia hao ulionao, wakati mwingine sasa sifa hamna. Sasa unafanyaje? Utamwambiaje katibu mkuu? Unarejesha tu. Unaambia bwana katibu mkuu, kwa kweli nasikitika. Nini? Kwangu mkoa wa Mara sina wenye sifa hizi. Basi sasa sisi tukishajibu hatuna wenye sifa, maana yake tunawapelekea watu wengine. Nchi ina mikoa 31, si ndio? Kwa hiyo unatukuta sasa wenzetu wa Mara mnakosa nafasi, katika maana ya kwamba hizo nafasi zitaondoka, zitaenda wapi? Kwa watu wengine. Sasa wakati mwingine unakuta hawa watu wangu, unakuta sasa ninyi wakuu wa idara wanaitwa makaimu kaimu. Sasa katibu mkuu anasema hawa nao kaimu kama wana sifa tajwa hizi, teua. Sasa unakuta mtu ana kaimu ana miaka 7. Sasa anataka kuwa mkuu wa nini? Mkuu wa idara, si ndio? Sasa ananiambia mkuu wa idara lazima awe na level ya masters. Sasa mwingine anakuambia mkuu bwana, mimi na degree lakini ya siku nyingi. Yaani hata kama nampenda kiasi gani, hatuwezi kuendelea kuwa na watu wanakaimu tu, wanaitwa makaimu. Yaani unaweza ukakuta mtu anakaimu na miaka 7. Mwisho mpaka anasahau hata jina lake, baadaye anaweza akaulizwa, hivyo unaitwa nani? Ah, mimi naitwa Kaimu Magreti. Unajua haipendezi eh?
Kelele ina maana kwamba kuna changamoto inatokea hapa kati yetu. Na kelele nyingi sisi ambao tuko kwenye local government, ambao ndio tunasema sisi chama tunafanya kazi kule. Tunasema sisi ni local government. TALGWU ni chama cha wafanyakazi wa mitaa, serikali za mitaa. Mwananchi huyu akiamka asubuhi atamkia zahanati. Zahanati atakutana na mtumishi ambaye anatoka kwenye local government. Ikifika saa 4 anataka barua ya dhamana, atakwenda kwa mtendaji wa nini? Wa kata. Imepanda huko sijui anataka kitu gani, atakwenda kwa utumishi, utawala na idara zingine. Kwa hiyo sisi ambao tunasimamia wafanyakazi hawa katika maeneo yale, kama hatutafanya sawa sawa, mwisho wa siku mkoa wako unakuwa hauko salama. Lakini nikiri tu niseme kwamba kuna maeneo tunafanya vizuri zaidi, tunasema changamoto ndogo ndogo hazikosekani, tunaendelea kuzifanyia kazi. Risala yetu imeongea mambo mengi, lakini naomba niseme haya machache kwa msisitizo. Tuna changamoto kwa watumishi wetu ambao ni wanachama wetu, hasa kwenye maeneo ya malipo mbalimbali. Wanafanya kazi nzuri na katika mazingira ambayo ni magumu sana wakati mwingine, lakini kuna malipo yao ya kiutumishi ambayo wamekuwa hawayapati kwa wakati. Tunajua kabisa kwamba kile kisungura cha serikali ni kidogo, lakini tunasema kwamba kila mtu ana haki ya kufanya nini, ya kukipata. Wakati mkuu wa idara, mkurugenzi na wakuu wengine wanapoendelea kupata stahiki zao zile, basi mkumbuke na huyu mtendaji wa kata, mkumbuke na huyu muuguzi, mkumbuke na huyu afisa tawala yoyote aliyeko katika level ile, kwamba kile kidogo kinachopatikana na yeye kiweze kufanya nini, kumfikia, na mwisho wa siku ufanisi utaendelea kuongezeka zaidi. Lakini tumeongea pia ishu ya mabaraza ya wafanyakazi. Mabaraza haya yamekuwepo tu kwa ajili ya kupitisha bajeti za nini, za halmashauri. Lakini kupita kwamba tunajua kwa mujibu wa sheria yanatakiwa kufanyika mara mbili, hayafanyiki hivyo. Na maeneo mengine yamekuwa hayafanyiki kabisa. Hata zile stahiki pia ambazo wanapaswa kulipwa kulingana na kila baraza linapokaa, na yenyewe pia imekuwa hayafanyiki. Mheshimiwa Katibu Tawala wa Mkoa, tunalo pia lingine ambalo tunasema ni muundo wa utumishi, hasa kwa watumishi wa afya na kada zingine. Ukiangalia kwa walimu, Mwalimu anapokuwa labda na level ya diploma, akienda shule kusoma, akirudi kama alikuwa amefikia kwenye TGS tunasema labda F na kitu gani, atarudi atapata mwendelezo wa kuendelea pale. Lakini hizi kada zingine zilizobaki, sera hiyo haiwahusu. Huyu ni mtumishi labda wa idara ya afya au ni mtendaji au ni nani, akiwa na level ya diploma akienda akasoma degree, anaporudi muundo haumkubali, unataka arudi aanze nyuma kwenye daraja la nyuma. Kwa hiyo hii imekuwa ikiwakatisha tamaa sana watumishi. Ndio maana hapa pia uliona wengi hawataki kwenda kusoma kwa kuhofia hilo, kwamba mtu alishafika kwenye level fulani, mshahara mkubwa huo, akienda anaogopa kurudi, atarudi madaraja mengine nyuma. Kwa hiyo hii ni changamoto tunajua ni changamoto ya kitaifa, lakini wewe unahudhuria vikao mbalimbali vya maamuzi. Tunaomba hili likasemewe kama liliwezekana kwa walimu, na hata sisi kwa kada zingine pia linafanya nini, linawezekana.
TALGWU ni chama ambacho kimejumuisha kada tofauti. Sisi walimu wanatuzidi wingi tu, ila sisi tunawazidi maarifa. Ukiita watu wa dawa za usingizi utakutana nao, ukiita kilimo unao, maendeleo ya jamii wapo. Kwa hiyo tuna watu wa maarifa tofauti tofauti mbalimbali. Chama tumeangalia mahusiano. Mwajiri kule tunamuita mkurugenzi, lakini kimsingi mwajiri kule ni halmashauri, kwa sababu yale yaliendeshwa wale tunaona madiwani ni wale wale na nini. Sidhani kama wale wakuu wa idara wakirudi pale watafanya kazi kwa weledi. Hata wale watendaji na wale watumishi wengine walioachishwa kazi wakirudi pale watafanya kazi kwa weledi. Ndio maana tunaleta mwito kwako kukuomba kwa mamlaka ulionayo, angalia namna fulani ya kuwabadilisha vituo vya kazi ndani ya mkoa, ambao unaweza nyingine utaangalia kama busara itakavyokuongoza.